Tabora, karibu Toronto.
Nilikuwa na mbwa wangu wawili walikuwa wameongoza kwa mbele. Sasa wakati niko nafanya utaratibu wa kukata miti, nikawa nimeona mbwa wanashuka chini huku wanabweka. Sasa nikawa nafuatilia hawa mbwa wanabweka nini. Sasa nikiwa nashuka chini kidogo, nilivyosimama kuangalia mbele ndo nikaona mwili ulikuwa umetupwa kwa chini umelala chali. Nikajaribu kusogea karibu kwa kidogo, nijaribu kuona huyu mtu, je, namfahamu au kitu gani kimemkuta paka yuko hapo. Ndo nilipokuja kugundua kwa mbali kwamba mtu amefariki, make nzi wengi walikuwa wamemzunguka pale.
Maiti ya mtu mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika imeokotwa katika mlima wa Wagonga Kokoto uliopo mtaa wa Uledi, kata ya Mpela, manispaa ya Tabora.
Nilipigiwa simu na mtendaji wa mtaa wa eneo hili kwamba kuna tukio huku, ameonekana mtu ambaye amefariki. Sijajua kama ameuawa au vipi. Baada ya kupokea hizo taarifa tukampigia polisi kata. Basi polisi kata akafanya mawasiliano na ofisi yake. Baada ya hapo mimi nikabidi nisogee eneo la tukio baada ya kuwasiliana na mheshimiwa diwani. Nilipofika hapa eneo la tukio nikawakuta baadhi ya watu pia wako hapa. Muda sio mrefu sana na mheshimiwa diwani naye akasogea katika eneo hili la tukio. Basi tukakaa kwa pamoja kuwasubiria jeshi la polisi. Walivyofika na wao walifika eneo la tukio wakaona mwili, wakauliza waliokuwepo hapa kwamba kuna mtu yote ameweza kumtambua huyo marehemu, lakini hakuonekana na mtu yote ambaye aliweza kumtambua marehemu. Basi wakachukua mwili wakaondoka nao.
Kufuatia kuokotwa kwa mwili huu, nimelazimika kuwasiliana na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Richard George Abwao kutaka kujua kama kweli wana taarifa zozote kuhusiana na marehemu huyu.
Uchunguzi kitu ambacho bado hakijafanyika, tunasubiri taarifa ya postmortem ili tuongoze kujua kosa. Yaani ninachosubiria mimi ni kuletewa taarifa baada ya uchunguzi ukiwa umefanyika ili tuone. Sasa uchunguzi bado haujafanyika, postmortem haijafanyika.
Kitendo hiki cha kinyama kinalaaniwa vikali na diwani wa kata hii Haruna Saidi Msoga.
Kwanza nalaani kitendo ambacho kilichofanyika kwa sababu si cha kiutu, na inaonekana kwamba hata kama walikuwa na bifu zao wanazozijua wao, wasingekuja kufanya tukio hili kwenye mlima huu na porini kama pale, kama jinsi mlivyoona. Ina maana walikuwa wamekusudia kabisa kufanya tukio hilo. Hasa kwa mambo kama haya yanachafua sana taswira ya kata yangu na mtaa kwa ujumla. Kwa maana nyingine tunalaani kwa kauli moja kwamba tukio hili tusingependa tena lijitokeze kwa sababu si zuri. Ni kweli kuna haja ya kuishi kwa tahadhari, kwa sababu usimwamini usiyemjua, na vile vile tujihadhari kuwa tunakaribisha wageni tusiowajua. Hatujui anakotoka wala anakokwenda, kafika hapa kajificha kwa njia fulani. Mimi jamani, natafuta ndugu zangu sijawapata tangu mwaka fulani, nimeelekezwa huku. Sasa naona fanya ubinadamu kwamba basi kaa kesho utaendelea, kumbe adui.
Katika mlima huu kila inapoitwa leo, wapo wajasiriamali ambao wameamua kutumia nguvu zao katika kujitafutia riziki kwa kuponda mawe ili kupata kokoto na kuziuza kwa shughuli mbalimbali za ujenzi. Lakini kutokea kwa tukio hili kumewapa mshtuko mkubwa, kwani hakuna aliyetarajia.
Kwa majina naitwa Pilisa, ninafanya kazi huku mlimani, ni mkazi wa Uledi. Pia ni katibu wa huku mlimani sababu tuna uongozi. Asubuhi leo nilipata taarifa kwa mwenyekiti wangu kwamba katibu, huku mlimani kuna shida. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia kwamba kuna tukio limetokea huku mlimani, kuna mtu ameuawa. Kwa kweli sijalipenda hata mimi, kama sisi wafanyakazi wa huku mlimani hatujapenda wajasiriamali wa huku juu, kwa sababu tukio inafanyika sehemu nyingine inaletwa huku. Hatujapenda kwa kuchafuliwa kiasi hiki. Tulikuwa tunaomba matukio yaishe.
Mpaka sasa hakuna anayejua marehemu huyu ameuawa na nani na nini kisa cha kufikwa na mauti haya, ambapo mashuhuda wanasema alionekana akiwa amejazwa saruji maeneo ya mdomoni na masikioni.
Kwa majina naitwa Isa Omari Jamili, mwenyekiti wa Nzengo eneo hili. Taarifa hii nimepokea kwa kiongozi wangu Mzaramu baada ya kunipitia nyumbani kunipa utaratibu na kwa tukio limetokea. Na kweli nimefika eneo la tukio, nimeona na nikashuhudia. Lakini niseme tu kwa wakazi wote ambao tuko kwenye mtaa wetu wa Uledi, niwaombe sana tuwe na subira, kwa sababu mazingira haya kidogo yanaleta changamoto. Kweli tunatambua kuna eneo letu wizi upo unatokea, lakini tuendelee kushirikiana sana na jeshi la polisi. Lakini pia niwashukuru sana viongozi, mtendaji pamoja na diwani pamoja na jeshi la polisi.
Lakini pia pamoja na waandishi wa habari kutufikia katika eneo letu. Mimi niwashukuru sana na niombe sana tuendelee kushirikiana na wananchi Uledi, tushikamane tuwe kitu kimoja. Tunapoona changamoto kama hizi zinajitokeza, basi tunasimama imara kwa ujumla.
Kinachosubiriwa kwa sasa ni taarifa ya uchunguzi kutoka kwa madaktari kuweza kujua nini hasa kimesababisha kifo cha ndugu huyu, kulingana na maelezo ya kamanda wa polisi Richard George Abwao.
Nafikiri wafike ili akitambulika, lakini taratibu zinafanyika na polisi. Naona baada ya muda naweza nikawa na taarifa zaidi. Kwa sasa siwezi kuthibitisha kwamba hii ni saruji ama ni kitu gani na pengine ni kitu gani kimesababisha kifo. Kwa hiyo tunasubiri uchunguzi wa kitaalamu uweze kufanyika, na hapo nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza pengine ni nini chanzo cha kifo.
Diwani wa kata hii anataka wananchi kuwa makini na watu wanaojitambulisha kuwa wao ni polisi bila kufuata taratibu za kisheria kama zinavyowataka.
Matapeli wa sasa hivi wanatembea na vitambulisho vya polisi. Tumeona tukio ambalo lilitokea mkoa fulani wa jirani, mtu kajitambulisha kama polisi, kumbe amewateka wale watu, wameenda kuwatesa wakati sio polisi. Kwa hiyo hata akija polisi lazima uwe na uhakika kwamba wewe ni polisi na umfike kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu polisi hawezi kuja kukupekua hata balozi wako hana taarifa, mwenyekiti wako hana taarifa. Mnakubaliana wawili tu, huyo msikubali, ni adui. Tukio la kwanza lilikuwa la aina hiyo hiyo, mtu kauawa akaenda akatupwa kwenye kichaka. Tena basi bahati nzuri kwamba huyu kajulikana leo. Yule wa siku ile ilikuwa karibuni siku 3-4, kwa sababu alikuwa ameshaharibika mpaka aliamua kuzikia eneo lile lile aliyopata shida. Kwa hiyo haya matukio ya kuwa wanakimbilia kwenye machaka eneo huku yamekuwa mengi kidogo. Ndio maana tunalaani kitendo kama hicho, na wasifanye mtaa wa Uledi na kata ya Mpera kufanya ndio chaka la kutupa watu ambao wamefanyiwa uhalifu wa kuuawa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.